Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Tumefika katika jiji la Mbeya tukiwa salama na tunaendelea na mazoezi vizuri. Wachezaji wote ni wazima, kasoro mchezaji mmoja tu Mbegu, lakini waliobakia wote wazima. Tumekuja kupambana kupata point 3 kwa sababu tuna mechi ambayo ni ngumu kwa kweli, kwa sababu mwaka jana nakumbuka walipata pointi 4 kwetu. Kwa hiyo ni mechi ngumu, si mechi rahisi, lakini tumejipanga vizuri kuondoka na point 3. Nafikiri wapenzi wetu wafike kutushangilia kama tulivyopata matokeo katika mkoa wa Rukwa. Kwa hivyo na hapa tunategemea kufanya vizuri katika mechi ya kesho na waje kutushangilia. Nafikiri tumeondosha kasoro ndogo ndogo ambazo zimetukabili katika kutumia nafasi. Mechi zilizopita tulionekana tunakosa nafasi nyingi za wazi, lakini tumelirekebisha na leo ndo tunaendelea hapa katika training ya asubuhi. Kwa hiyo tunahakikisha tunaondoa kabisa kabisa kasoro ambazo zilitokea na naamini tutapata matokeo. Waje tu wapenzi wetu ambao wapo katika jiji la Mbeya. Ni kweli timu ya Mbeya haijafanya vizuri mpaka sasa hivi, lakini kwa upande wetu sisi tunaihesabu timu kisirani sana kwetu ambayo tunapambana nayo, lakini tunahakikisha tunapata point 3. Waje tu wapenzi wetu ili tuone tunafanya kitu gani.
Naitwa Amadi Saidi Kambangwa, kapteni msaidizi wa timu ya Polisi Tanzania. Kuelekea mechi yetu ya Mbeya City na sisi, naamini kwa maana tutashinda kwa sababu tumeweza kushinda kule Sumbawanga na Prison. Kwa hiyo bado tupo kwenye fomu ile ile, kwa sababu tuna uchungu, tumepoteza mechi mbili mfululizo, mechi na Yanga, tumepoteza mechi na Biashara. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumekaa tumejiuliza, haiwezekani tukashindwa mechi mbili mfululizo, na ndio maana tumekwenda Sumbawanga tumeweza kushinda, na hata hii pia tutashinda kwa sababu tumerudi kwenye rhythm yetu.
Kesho tunaendelea na ligi kuu Premier League, na sisi katika uwanja wa Sokoine tutakuwa na mchezo hapa wa ligi kuu, Mbeya City akimkaribisha Polisi Tanzania. Kwa hiyo nichukue nafasi hii wataarifu wakazi wa Mbeya kesho saa 10 waje katika uwanja wetu wa mpira wa Sokoine waweze kupata hiyo burudani. Na bahati nzuri viingilio viko fair kabisa, shilingi 3000 kwa watu wazima na shilingi 1500 kwa watoto. Tiketi zitaanza kukatwa saa 4 asubuhi na milango saa 6 mchana itakuwa wazi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha wapenzi wa mkoa wa Mbeya, Mbeya City wenyewe waje waisupport timu yao. Tuhakikisha kwamba kesho Mbeya City inafanya vizuri.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.